As I speak to you, vijana ambao walizungumza wakatoa matamshi yao Isiolo wakati Rais Ruto alienda kule Isiolo, wao because vijana vizazi vya hivi majuzi ama current wale vijana Gen Z na wenzao hawajui kuficha vile ambavyo wanafikiria uongozi unaenda kivipi. Kwa hivyo wakatoa matamshi yao kusema Ruto must go, haikumaanisha akitoka hapo aende atoke Ikulu. They meant kwamba the right time they will take a decision. Na Ruto akawatisha akasema, huwezi kutisha serikali, huwezi kutisha serikali. I want the president to know serikali ni wananchi wa Kenya, serikali ni nyinyi watu wa Kilifi, watu wa Pwani. And so what has happened after that, tumepata habari tukiwa hapa kwamba vijana zaidi ya 200 wameshikwa Isiolo, wameshikwa 200 ati kwa kumwambia Ruto you have to go home. Ya nini washikwe? So now pia nimetoa amri nikiwa hapa, wakili wetu Azimio kijana Ndegwa tulikuwa na yeye jana Kitui, on Monday awe Isiolo, au vijana watolewe kwa mahakama. Because the good thing is we are a country under the rule of law. Na hakuna mtu ambaye ako above the law. Not even Ruto or anybody. So if we tukiheshimu tu katiba tulionayo ambayo imetuwezesha kusherehekea hafla kama hii, freedom of worship which is guaranteed under our constitution. Yaani uko na uhuru wa kuabudu Mungu jinsi ambavyo unapendelea mwenyewe. Even if you want to worship him hanging upside down. Or as the choir saying, praise him the African way. Because remember, hata unaimba kimila zetu. You have that freedom of worship and nobody can try to interfere with that.